Kwenye laini, halo.
Halo.
Habari yako?
Salama kabisa.
Tunazungumza na nani kutoka wapi?
Tunaongea na Adili Dennis kutoka Kibaha Picha Ndege.
Okay, kutoka Kibaha picha ya ndege. Karibu sana uweze kuzungumza na mimi.
Amesema anaitwa nani? Arudie tena jina lake.
Umesema unaitwa
Adili Dennis Zakaria.
Adili Zakaria kutoka Kibaha picha ya ndege.
Ndio.
Okay, karibu sana, lakini ingekuwa vyema endapo ungepunguza sauti ya redio yako ili tusikilizane kwa uzuri kabisa.
Sawa.
Okay, karibu sana Adili. Karibu sana, mtumishi wa Mungu anakusikiliza.
Hello Bwana Adili Dennis.
Naam.
Karibu, ninakusikiliza na niko tayari kuweza kukuhudumia.
Mimi na matatizo kidogo ya ilikuwa ni kama ni akili inapotea, nilikuwa napoteza kumbukumbu. Yaani kama ni uchizi, kama kijana yule ulikuwa unasema.
Wewe uko wapi sasa hivi na upo na nani?
Nipo najitegemea mwenyewe.
Yaani hapo ulipo upo na nani kwa sasa hivi?
Nipo na rafiki yangu.
Okay. Na hiyo hali imekuanza mwaka gani ambayo wewe umeanza kuiona?
Mwaka jana mwezi wa 11.
Okay, maana 2021. Okay, sawa. Naomba kuongea na huyo rafiki yako.
Ndio.
Halo.
Hello, habari za leo?
Safi.
Mnaendeleaje?
Salama tu.
Mwangalie huyo rafiki yako kwenye shingo kwa nyuma hapa.
Ndio.
Shingoni kwa nyuma utaona kuna chale zipo nne.
Chini na juu. Yeah.
Umeziona? Hicho ndo kinachosababisha anakuwa kichaa. Na kwake tatizo halijaingia Novemba 2021. Tatizo limeingia tarehe 17 mwezi wa 8 mwaka 2019. Na jambo lenyewe hasa lilifanyika kuanzia saa 4 na dakika 13 usiku mpaka saa 9 na dakika 36 alfajiri. Kwa hiyo tatizo kwake liliingia tarehe 17 mwezi wa 8 mwaka 2019 kuanzia saa 4 na dakika 13 usiku mpaka saa 9 na dakika 36 majira ya alfajiri. Na kilichokuja kutokea kwake mnamo Novemba mwaka 2021 yalikuwa ni matokeo, lakini kilichofanyika kwake ni hizo chale nne ambazo zimechanjwa nyuma ya kisogo chake au shingoni kwake. Kwa hiyo ajitahidi tu aje kanisani. Jitahidi tu aje kanisani na Mungu atambariki na ni atafunguliwa. Lakini pia ninashukuru kwa kuwa ninyi watu wa kwanza kuweza kuwahudumia baada ya kuwa nimekanyaga katika madhabahu hii ya studio ya Times FM.
Asante.
Lakini kinachokuja kutokea kwake, atakuwa anavua nguo. Atakuwa anavua nguo kabisa na hataweza kukaa ndani wala kulala na mtu yeyote ndani.
Ndio.
Kwa hiyo awe makini na alichukulie umakini.
Ilishatokea hiyo, ilishatokea.
Ishatokea. Ya, kwa hiyo atakapokuja atafunguliwa kabisa kabisa.
Mwezi wa 9.
Na kitu kingine, anakuwa anasikia sauti kama ziko kwenye mguu. Yani si mguu, si ni mguu wa mwanadamu, lakini atakuwa anasikia kama mguu unatoa sauti, yani kama vile watu wanamuita au kama vile watu wanamfukuza, na anasikia nini?
Ndio.
Vishindo, shindo vinamfuata.
Nasikia kama vishindo vinamfuata. Kwa hiyo atakuwa pia anakimbia na kupiga makelele. Asantene, karibuni kanisani.